Bana, leo tuko na mwigizaji kutokea kwenye upande wa filamu za hapa nchini, si mwingine bali ni Aunty Ezekiel ambaye tumemuuliza mengi kumuhusu maisha yake, ikiwemo swala la yeye kutengeneza mwili wake, yani kufanya surgery. Tunakumbuka aliendelea mengi mtandaoni wakihisi ya kwamba amefanya surgery kutokana na mabadiliko ya mwili wake ambavyo zamani alionekana kanenepa sana, sasa hivi mwili wake unaonekana uko vizuri, baadhi ya maeneo yanaonekana vizuri. Ni kweli amefanya surgery, lakini si hivyo, tukagusa hata issue za mahusiano yake pamoja na mambo mengine. Aunty anafunguka.
Anti, kuna maneno yalikuwa yanaendelea mitandaoni kwamba anti ameenda kufanya surgery na vitu kama hivyo kwa ajili ya kuongeza umbo, kuweka umbo lake sawa. Ili wewe unalizungumziaje baada ya kuona hivyo vitu?
Sio moja au mawili ambayo watu wanaongea kila siku, watu wanaongea, so huwezi kumlazimisha mtu kwamba hiki usiongee, hiki ongea. Ili mradi mtu ameamua kuongelea maisha yako, unamwacha aongee. Mwisho wa siku ningekuwa sitaki kuongelewa, ningeenda kuwa Mwajuma, lakini tayari ni auntie, so naacha waongee.
Je, kuna ukweli lakini hapo?
I'm not sure, hata mimi mwenyewe sijui, kwa sababu wao ndo wamesema. Kwa hiyo hata mimi nasikia kama wao wanavyosema.
Wanasema uongo ukiuacha ukae muda mrefu unakuwa ukweli. Sasa ni vizuri ukatupa jibu leo. Je, ni kweli ulienda kufanya surgery au ilikuwa tu?
Mimi nachojua mtu akienda kufanya surgery means kwamba anaenda kubadilisha body yake sijui nini. Lakini mimi sijabadilika chochote. Sasa sijui hiyo surgery nimefanya nini.
Na kutoka huko kwenye mitandao, watu wanasema anti na Ruby mnakuwa kama mnarushiana maneno vijembe kwenye labda Insta story au sehemu nyingine. Kwa nini hiyo inatokea?
No comments. Yeah.
Ni kweli unafanya hivyo kitu?
Hapana.
Ruby alikuwepo hapa, mmesalimiana?
Humo ndani kuna, let's say, huyo alomtaja, kuna Zuchu, kuna Nandy. Wote sijasalimiana nao. Means kwamba wote narushiana nao vijembe? Hapana, kwa sababu tumekutana hatujasogeleana, so maybe ndio maana hatujasalimiana.
Na labda swali lingine ambalo napenda kufahamu, juzi pia tumeona kwamba tunaambiwa Kusa alikuwa Singida na huko taarifa zikasema amecheat. Ulipomuuliza wewe alikujibu nini?
Sikumuuliza na sikuona sababu ya kumuuliza kwa sababu mwisho wa siku yule ni mwanaume wangu, mimi ndo namjua. Sio kila kitu ambacho kitaandikwa kwenye mtandao tukakae ndani tukidiscuss. Vingine unaviacha vipite kwa sababu ni wao wamejisikia kuongea. Tayari yule ni Kusa. So muda wote anapoenda lazima kuna watu ambao wanaangalia au wanahisi au wanaona, lakini ni watu. So mi labda nikija nikaona mimi, lakini kwa sababu watu wamesema, acha waseme wao.
Je, ushawahi kutamani kwenda kufanya surgery?
Oh, not sure, lakini nikiwa kama msanii ikitokea nitafanya.
Surgery gani ambayo unatamani kufanya? Au ikitokea utaweza kufanya?
Uniona napendeza kufanya surgery gani? Sasa kaongeza hivi hivi. Au unatakaje?
Asante sana.
Thank you.